Waziri wa Kawi Charles Keter amemsimamisha kazi meneja wa kampuni ya Kenya Power Ken Tarus pamoja na mameneja wengine 13 na kumteua Jared Omondi kama kaimu meneja. Mabadiliko hayo yanafuatia tuhuma za ufisadi zinazowakabili mameneja hao wakuu wa Kenya Power ambao sasa watazuiliwa kwa usiku mwingine baada ya mahakama kusitisha vikao vya kesi dhidi yao hapo kesho. Washukiwa hao wameshtakiwa na kukanusha mashtaka kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Baada ya kusalia korokoroni tangu siku ya Jumamosi, washukiwa wa sakata ya shilingi bilioni 4.5 katika shirika la Kenya Power hatimaye walifikishwa mahakamani. Kiongozi wa mashtaka akitoa makosa 6 dhidi ya washukiwa 9 waliofika mbele ya mahakama, ikiwemo kufuja pesa za umma, utumizi mbaya wa mamlaka na kukiuka sheria za utoaji zabuni.
Dr. Ben K. Chumo.
We are actually applying for warrants of arrest in respect to the 13th and 14th accused persons who are not in court. There has been no demonstration as to the reason why they are not in court today.
Mawakili wanaowakilisha washukiwa hao wakiomba mahakama iwaachilie kwa dhamana na hakikisho kuwa watarejea mahakamani. Hata hivyo, muda wa kuwasilisha ombi lao haukutosha, jambo ambalo lilipelekea vikao vya leo kusitishwa. Maombi ya kuachilia kwa dhamana yakitarajiwa kuendelea hapo kesho. Kwa sasa washukiwa wote watasalia katika kituo cha polisi cha Gigiri wakisubiri kesi hiyo hapo kesho. Katika jumba la Stima Plaza, waziri wa kawi Charles Keter amefanya mabadiliko katika usimamizi wa kampuni hiyo, akimsimamisha kazi Ken Tarus kama mkurugenzi mkuu na washukiwa wengine 13 kwa madai ya ufisadi, huku Jared Omondi akitajwa kuwa kaimu mkurugenzi mkuu. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.